Tunapambana na tunalaani na tunaendelea kupiga vita kubwa sana dhidi ya ukatili kwa watoto wadogo, sana sana vitendo vya ubakaji na vitendo vya uonevu kwa watoto. Kila siku tumekuwa tukilipiga hilo jambo kelele, tunajaribu kuzungumza ili serikali iweze kusikia, jamani, kilio chetu sisi ambao hatupendezwi kama wazazi na tabia ambazo wanafanyiwa watoto. Anajitokeza tu mtu mmoja, mtu mzima kabisa na akili zake timamu kabisa, anajitokeza, anaenda anakaa karibu na maeneo ya shule, anawarubuni watoto wetu, anawadanganya, tena watoto wa kiume anawadanganya, anawaambia kwamba nisaidie mtoto, nisindikize niende nikakamate njiwa, au njiwa wako njiwa sijui watano, wawili sijui nakupa wewe, watatu wa kwangu, nipeleke. Anawachukua watoto wa kiume. Watoto kweli wanamfuata, matokeo yake anaenda huko anawafanyia watoto vitendo vya ukatili, anawabaka watoto wa kiume, anawabaka. Huyu mtu anatutengenezea kizazi cha aina gani? Na amekuwa akifanya hivi si kwa mtoto mmoja, na si mara moja, si mara mbili, mpaka alipowekewa mtego na wazazi akakamatwa. Huyu hapa mnayemuona hapo, unaomwangalia huyu mvulana huyu anafanyia watoto wetu vitendo vya ukatili, anawabaka watoto wa kiume, anawalawiti kwa utashi wake tu, kwa sababu zake tu mwenyewe anazozijua. Maanake watu walimuuliza, hivi we kweli umekosa wanawake? Wanawake wote waliojaa hapa mjini umekosa mpaka unawavizia watoto wa kiume unaenda kuwalawiti? Anatutengenezea kizazi cha aina gani baadaye? Anatutengenezea wanaume wa aina gani katika miaka hiyo ya mbeleni huyu mvulana? Yaani kwanza hapo mnavyomuona ni kwa sababu tu ya busara ambayo ilitumika ya watu kwamba jamani, basi mwacheni, basi mwacheni, lakini nafikiri ndio ulikuwa mwisho wa maisha yake juzi. Watu walivyomjua, walivyomkamata na wakagundua kweli anawafanyia watoto hicho kitendo, hiyo ndio ilikuwa zawadi yake. Hiyo mnavyomuona hapo, hiyo ndio ilikuwa nani, ilikuwa yani watu walivyomsulubu, yani kitendo cha dakika mbili tu, yani kama sio mwenyekiti na watu wengine, jamani mwacheni, mwacheni, mtamua tukaite polisi na nini. Yani sasa hivi hapa tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Ndio kafanya kuokolewa, kuingizwa ndani. Huyu jamaa kwa kifupi ni kwamba ana tabia mbaya, anachukua watoto wa kiume anaondoka nao. Mtoto wa mwisho kumchukua wa nyumba hii ambayo ndo amekuwa humo ndani, baada ya watu kumtetea asipigwe akauliwa, alimwambia kwamba ampeleke aende akakamate sungura, kwamba ana sungura wake watano, amsindikize aende kukamata, alafu sungura watatu wawili atampa mtoto, watatu atachukua yeye mwenyewe. Ndo alivyomrubuni mtoto hivyo, akaondoka na mtoto akaenda kalala naye siku nzima. Huku nyuma huku wazazi wanatafuta, na hiyo unaambiwa sio mara moja, sio mara mbili, watoto wa kiume kwenye mtaa huo kupotea. Wanapotea leo, watu wanatafuta mtoto, kama asiporudi usiku sana, basi anarudi kesho yake, alafu anawachukua, akishaenda huko, akishaenda nao watoto huko, akishafika nao anawaacha watoto hapo hapo hapo, yani anapokuwa anafanya hicho kitendo, watoto akilala anawaacha hapo hapo, usingizi ukiwapita tu, akiamka wanajikuta wako peke yao. Watoto wanaanza kuuliza uliza, wanarudi majumbani wenyewe. Akiulizwa nani alikuchukua, kaka mmoja vile alinichukua kanipeleka kule. Watu wanajiuliza huyo kaka gani? Ndo mpaka juzi wamemnasa. Sasa wasikilize wazazi wakiwa wanaelezea.
Juzi mtoto kapotea, mpaka usiku imefika hajapatikanika, hajarudi nyumbani.
Ndio.
Ikabidi sasa kwenda kutoa taarifa polisi. Kutoa taarifa polisi, tumemtafuta hospitali zote, tunaangalia kama kuna wagonjwa mahututi, monchwari, vituo vya polisi, mtoto hajapatikanika.
Mtoto wa umri gani?
Ana miaka 13, kamaliza darasa la 7. Ndo mtoto mida ya saa 4 asubuhi anarudi jana.
Leo. Jana.
Ehe, juzi usiku.
Juzi. Kwa hiyo juzi kaondoka rudi jana.
Jana kurudi mtoto kufika anafikia la kulia. Na mimi na sisi familia wote tulikusanyika hapa, yani kama vile tunalia, yani kama msiba, yani tuseme. Tunamuuliza mtoto ulikopo wapi, ndio maelezo hayo aliotoa.
Akasemaje?
Amesema kwamba kuna mtu kamkuta hapo uwanja wa mpira, uwanja karibu na shule, akamsalimia vizuri, kamuongelesha ongelesha, baadaye akachukua simu akamuonyesha picha. Akaambia unaona picha hizi sungura hawa? Anatoa sungura hapo 10. Twende ukanisaidia kuwachukua, 4 wa kwako, 6 wa kwangu. Huyo ndo akatoka wote wakaondoka. Akasema wako wapi? Magomeni. Kufika Magomeni aonaona anapitiliza, mtu anamuuliza mbona hatushuki? Akasemaje mtu kanitumia message, wapo Buguruni. Wamefika Buguruni wameshuka, akanani tena. Akaambia twende sijui mbele. Wakaenda kupanda gari, akampeleka nani Tabata. Tena Tabata yenyewe mtoto anasema yeye anasoma tu vibao, maana imeandikwa sijui Tabata sijui Segerea, sijui Tabata gani. Baadaye anasema sijui akamvusha sijui reli, wakaingia vichakani kwenye machaka huko. Au hapo kwenye machaka alichokiona huyo mtoto anasema kuna kigodoro chini na miti kaweka huku na huku, kaweka na kiturubai juu. Ndio kamlaza hapo huyo mtoto. Yaani asubuhi anaamka anajikuta yuko peke yake. Ndio hivyo mtoto bahati nzuri kabla hajaondoka hapa alichukua hela 500 kwa mamake mkubwa.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo.
Tumetafuta sana, tumepata hii ripoti karibuni wiki ya pili. Wazazi wanalalamika kila siku watoto wanafanya nini? Wanachukuliwa. Mtu anayewachukua anasema sijui anawapekea njiwa, sijui vitu gani. Sasa ndio tunauliza huyo njiwa njiwa gani? Mtoto anaenda analala naye huko Temeke, sijui Tandika. Leo Mungu si Asmani, kijana huyu hapa yeye anafanya kazi za kulima bustani kule, ndio kaona na watu kuona na watoto wenyewe kuhakikisha kwamba kule kwenye bustani kamkuta huyu
Kaona wapi yani?
Yaani ilikuwa hivi, mtego uliwekwa.
baba ushawe kwa mtego kwa ajili yake.
Yaani watu wa mtaani hapa tukakutana jana. Tukasema jamani, haiwezekani.
Watoto wanapotea.
Inabidi watoto wetu wanapotea, wanachukuliwa katika mazingira ambayo hatuyajui. Kwa hiyo tukakutana jana kwenye hii nyumba ambayo wametokea tukio.
Wanakaa siku mbili tatu watu
Tukakutana tukasema tuweke mtego. Kwa hiyo tukachukua wazazi wa watoto wao wadogo wadogo hao kama yule kijana aliyochukuliwa juzi. Kwa hiyo wakawekwa sehemu kama kucheza hivi. Yaani mtu atakayekuja kuwachukua na wao wakimtambua, na mmoja wapo alikuwepo ambaye alifanyiwa hicho kitendo. Kwa hiyo alipomwona akasema ndio yule. Kwa hiyo watu wakapigana signal, ndio yule, ndio yule.
Unaona kaka?
Kwa hiyo ndio kuja kumkamata mtuhumiwa wetu. Umeelewa?
Ndio leo ilivyofanywa hiyo story.
Ndio leo ilivyofanywa hiyo. Kwa tuliweka mtego, sio kakamatwa tu hivi hivi. Ni mtego uliwekwa ndio kakamatwa leo.
Mtego
Sawa. Kwa hiyo ni mara nyingi anachukua watoto.
anachukua watoto na tabia zake.
na shahidi huyu amemwelezea kumkataza mara nyingi huyu hapa. Huyu hapa. Huyu kijana huyu ana maelezo mengi sana.
Hebu tuelezee kaka.
Hebu tuelezee na wewe.
Mi mara ya kwanza kabisa nilimuonya kuhusu kukaa na watoto, nikamkataza.
Wewe unafahamiana naye?
Mimi nalima bustani huku kwenye eneo aliyokamatiwa, nikamwambia bwana, watoto haitaki kukaa nao, bado akawa anaendelea mpaka watoto mimi nikawa nawaonya, nikawa nawatandika watoto, anarudia.
Kwanza ulimchukua mtoto ulimpeleka wapi?
Kama alivyosema, tulienda kuchukua sungura.
Sasa sungura ndo porini?
Na huyu sio mtoto wa kwanza
Ah, kwa ndugu yangu
Kwa ndugu yako?
kumdanganya.
Kwa ndugu yako ndo huko porini?
Ah, Tabata.
Tabata. Sasa mbona mlilala porini?
Onyesha sura hiyo, tutakupiga.
Eh?
Onyesha sura hiyo watu wakuone.
Sio porini. Wewe unaishi wapi?
Hapa hapa Kinondoni.
Sehemu gani?
Kinondoni hapa.
Unaishi na nani huko?
Kuna ndugu yangu mmoja
Ndio unakaa naye?
Onyesha hii sura. Watu wakuone, onyesha hii sura.
Usisemee hicho mimi ndio.
Ongea. Niache. Onyesha hii sura watu wakuone.
Wazazi wako wako wapi?
mkoani.
Wako mkoa. Wewe kabila gani? Mngoni?
Mrangi.
Mrangi.
Mrangi. Sasa ulimpeleka mtoto wapi?
Kama nilivyokuambia kule kuchukua sungura Tabata.
Wewe waga unachukua watoto unawapeleka huko?
Ah, ndo mara ya kwanza nilienda.
Ndio mara. Mbona wewe mtoto mwenyewe alikuja amesema anakujua?
Hao watoto wengine
Yule atakuwa
Mwingine huyu. Eh?
Mwingine kwa ndio huyo.
Ndio huyu.
Ndio huyo.
Haya,
Anakuchukua anafanya.
Anaitwa Sudi.
Anakuchukua anakupeleka wapi?
Huyu ndo alomchukua.
Wewe mpeleka Gongo la Mboto. Hapo anaenda kufanya nini na wewe Gongo la Mboto?
Nasema tukachukue njiwa huyo. Ndio huyo huyo.
Angalia, kwa hiyo alikupeleka kwa wewe ulienda lini afu karudi lini?
Kwenda kama leo afu karudi kesho.
Alafu karudi kesho? Ulilala wapi?
Huyo huyo anapajua, sijui hata wapi.
Mlipolala?
Mwenyewe nilijua usiku.
Ndio ulijua nini? Yaani ndio ulijua nini?
Wawili tu.
Wewe na yeye.
Ndio huyo huyo.
Hakukubaka?
Alinibaka so.
Alikubaka eh? Kwa hiyo kazi kubaka watoto eh? Aha, sasa sikiliza, wewe alikwambiaje mpaka mkaondoka mlikutana wapi?
Aliniambia huku huku uwanjani.
Akakwambiaje?
Twende naniliu.
Wapi?
Gongo la Mboto. Tukachukue njiwa.
Alafu ndio chukua.
Hajachukua njiwa, hamna hata njiwa.
Ndio mkaenda kulala porini. Nimezungumza na watoto kama wanne tofauti, watoto wa kiume ambao wote wanasema huyo bwana alikuwa anawachukua anawaambia hivyo hivyo masuala ya njiwa, masuala ya sungura, na mwisho wake alikuwa anaenda anawalawiti. Watoto wanasema kabisa alikuwa anatubaka watoto wa kiume. Hao ni wachache ambao tumezungumza nao, lakini unaambiwa ni watoto wengi wa eneo hilo la Kinondoni anawafanyia hivyo. Kama nilivyouliza, jamani, huyu anatutengenezea wanaume wa aina gani baadaye? Anatutengenezea kizazi cha aina gani baadaye? Kwa sababu hawa watoto ndo maana utakuta mtandao wa watoto kulawitiwa au watoto kubakwa ni mkubwa, kwa sababu mtandao huu unakuwa unakuzwa, kwa sababu mtoto kama huyu wa kiume ashachukuliwa na kijana kama huyo, kashaenda kufanyiwa hivyo, si ndio? Akija akimwambia tena mtoto mwenzie anamfanyia tena hivyo, mtoto mwenzie naye anaenda anamfanyia mtoto wa mwingine, mtoto wa mwingine tena anaenda mashuleni huko anaenda, maana utasikia kuna watoto wa kiume wanalawitiana mashuleni, watoto sijui mtoto anambaka sijui hivi hivi, yani inakuwa yani ni mtihani kiukweli. Kwa hiyo watu kama hawa jamani, tunatakiwa tuwakemee na tunatakiwa tuwashtaki ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Na wewe alikuchukua? Alikwambiaje?
Kashika njiwa.
Kachukua njiwa. Wapi?
Wapi?
Mahakama uwanjani.
Mtoto alochukuliwa juzi huyu hapa.
Eti Huyu ndo alorudi jana, ndo alopotea.
Karudi jana huyu.
Alienda na wewe wapi?
Tabata.
Tabata. Alikubaka usiku? Amekubaka eh? Kwa hiyo mbakaji. Shenzi.
Yaani mimi jana nilimtafuta mtoto mpaka saa 4.
Ni mwanao?
Eh, mwanangu.
Jamani.
Mpaka saa 4 usiku.
Unahangaika.
Nahangaika kumtafuta mtoto.
Kumbe yeye kamchukua.
Eh, ndio huyu anasema mpaka saa 4 usiku.
Kwa hiyo watoto huko wanapotea tu ghafla.
Yaani huyu hao wakitoka shule, yaani nahisi anakuwa si ndio huko uwanjani, maana mpaka nilivyosikia tukio la huyu mama, nikanamsubiria huyu atoke shule ili anieleze vizuri. Je, ndio huyo? Mpaka saa 4 namtafuta mtoto simpati.
Kwa karudi jana, karudi leo.
Ni muda kidogo.
Ah, huyu mwingine?
Eh, huyu mwingine.
Sio huyu ambaye hapa.
Ndio maana nikaja kusema aje kumtambua, je, ni huyu ambaye alomchukua. Sasa huyu alipofika usiku akanakataa nini, akawa amegoma sasa.
Na anachukua watoto wa kiume tu.
Watoto wa kiume tu. Na hiyo kwa jianjiwa na baskeli, nasikia sana baskeli huko uwanjani anakuwa anazunguka zunguka nayo.
Yaani huyu anaituharibia kizazi chetu. We mvulana, umesema unaitwa nani jina lako?
Jina lako nani? Na nani?
Peter Osman. We mbakaji, wewe ndio unaharibu watoto eh? Umewabaka watoto, watu wanasema unawabaka. Kwa nini unabaka watoto wewe?
Kwenda Tabata kwa kupata njia kwa ajili ya hivi.
Najua sura hiyo. Wewe kwa nini unabaka watoto wewe? Si watu wanahangaika na watoto kubaka, unabaka watoto. Tena sio mmoja, unabaka watoto.
Usizalilishe bwana.
Lakini wasichana hapo, kwa nini uende kuchukua wasichana, unaenda unachukua watoto na unawalawiti? Alafu anachukua mtoto wa kiume, anatengeneza kizazi cha aina gani?
Eh?
Wewe unatengeneza kizazi gani wewe? Ndio maana wamekupiga
Uone sura yako. Jangili.
Mshenzi kabisa. Kazi yake ni mbakaji kabisa huyu. Miaka 30 jela. Tena kesi za watoto wote ziende, watoto wote waliowabaka. Eh.
Watoto wote ndio ushahidi.
Mshenzi, kumbe anawabaka watoto jamani. Mwisho wa siku polisi walikuja, kwa sababu baada ya watu kusema jamani, msimpige sana mtamuua na nini na nini. Kwa hiyo akazuiliwa hapo. Polisi wakaja wakamchukua wakampeleka kituoni, na wazazi wakaenda kule kwa ajili ya kwenda kufungua mashtaka, kufungua faili la na watoto, yani ndio wawe kama ndio mashahidi ambao yeye amekuwa akiwafanyia hivi ambavyo hicho ambacho anawafanyia.
Yaani issue sio ya jana wala ya juzi, ni ya muda mrefu imeanza. Na huyo mtu alikuwa anatafuta siku nyingi ambaye anawaharibu watoto ambao, kwa hiyo wazazi walikuwa hawajui ni nani anafanya hicho kitendo. Kwa hiyo wazazi wakasemaje, jamani, tutampataje huyu mtu mpaka tumjue anayewachukua watoto wetu na anawafanya nini? Lakini tulikuwa hatujui kwa sababu sisi wengine sio watoto wetu, ni watoto wa majirani. Kwa hiyo anawachukua, anajua mwenyewe anakwenda kuwafanya, kesho yake asubuhi saa 5 saa 6 ndo anawarudisha. Sasa jana kilipotokea hicho kitendo, juzi kwa mkia jana kilipotokea hicho kitendo, ndio tumekaa kama mtaa, si unajua? Kwa hiyo tukasema jamani, ili tusilifumbie macho. Ilikuwa tunasikia tu kwa watu huko, mtoto fulani kachukuliwa, mtoto sio anakaa huko kachukuliwa. Sasa limetokea mtaani kwetu, unabidi huyu mtu tufanye juu.
Tukiwa tunapambana.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.